Arusha. Hata hivyo hakubahatika kumaliza elimu yake kwa kukosa mtu wa kumwendeleza baada ya baba yake kufariki. Aidha, baada ya kushindwa kuendelea na masomo, marehemu Mzee Jumanne Ngoma aliamua kurudi Mbuguni Mirerani kuendelea na shughuli za ufugaji alizoziacha baba yake, japo alikuwa na ari ya kuendelea kupata elimu. Kutokana na ari ya kutaka kuendelea kupata elimu, mwaka 1966 marehemu alisikia tangazo kupitia redio lililohusu kozi fupi ya utafiti wa madini chini ya Wizara ya Madini. Kozi hii ilikuwa ya miezi mitatu na ilikuwa inatolewa katika chuo cha madini mjini Morogoro. Kufuatia tangazo hilo, marehemu akaamua kulipia kozi hiyo kwa fedha alizozipata kupitia kuuza mahindi aliyokuwa amelima huko Mirerani. Ndoa. Marehemu Jumanne Mhero Ngoma baadaye alikuja tena Makanya wilaya ya Same kumsalimia kaka yake aliyekuwa anayeitwa Mohamed Ngoma, ndio akapata mchumba akiwa Makanya, akamuoa Bi Fatuma Mauya na Bi Fatuma Ali Adan. Hivyo marehemu ameacha mke mmoja na watoto 8 na wajukuu na vitukuu. Kazi shughuli alizofanya marehemu. Marehemu Jumanne Ngoma alijishughulisha sana na utafiti wa madini pamoja na kilimo na ufugaji. Kutokana na shughuli hizo, mwaka 1966 marehemu aligundua madini ya jasi katika eneo la Chankoko, tarafa ya Makanya, wilaya ya Same. Mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1969 ndipo aligundua madini aina ya Tanzanite katika eneo la Mirerani mkoani Manyara. Ugonjwa. Marehemu Mzee Jumanne Mhero Ngoma alianza kuugua kiharusi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2018. Alipata matibabu katika hospitali ya Mloganzila, baadaye katika hospitali ya PCMC iliyoko Upanga, Dar es Salaam, Aga Khan hospitali iliyoko Dar es Salaam. Baada ya hali yake ilivyoendelea kwa msaada wa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa fedha kwa ajili ya matibabu, ndipo tukampeleka hospitali ya Apollo iliyopo nchini India Julai mwaka 2018. Marehemu alipata matibabu na kupata nafuu na kisha kurejea nchini nyumbani kwake tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2018. Kifo. Marehemu Jumanne Mhero Ngoma alizidiwa ghafla tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2019 na kupelekwa katika hospitali ya Bochi iliyoko Mbezi, Dar es Salaam, lakini bado hali yake ilizidi kuwa mbaya na kuamua kumhamishia hospitali ya Muhimbili tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2019. Wakati akipokelewa Muhimbili kwa matibabu, ndipo marehemu mauti yalimfika tarehe 30 ambayo ni siku hiyo hiyo mwezi wa kwanza mwaka 2019 alasiri. Shukrani. Familia ya marehemu Jumanne Mhero Ngoma inatoa shukrani za dhati kwanza kwa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kumtambua rasmi na kumtangaza kuwa ndiye mgunduzi pekee wa madini ya Tanzanite Tanzania na kumwezesha matibabu yake. Pili, madaktari wa hospitali zote kwa kujitahidi kuokoa maisha yake, na tunaombea waendelee na moyo huo wa kuwahudumia wengine. Tatu, tunaishukuru Wizara ya Nishati, Wizara ya Madini kwa msaada mkubwa katika harakati za marehemu kutambuliwa kwa kuwa ndiye mgunduzi wa madini ya Tanzanite na kutupatia ushirikiano katika shughuli zote za kumuhifadhi katika nyumba yake ya milele baba yetu mpendwa. Nne, viongozi wa dini wote tunawashukuru, viongozi wengine wote wa mikoa, wilaya, tarafa, kata na wananchi wote ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kwa ushirikiano wao katika kipindi hiki kigumu. Tunasema asanteni sana, tunawaombea muwe na ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Amin, amin, amin.
Mzee mwenye semina ya miezi mitatu kagundua Tanzanite. Wasomi wetu watumie elimu yao Kugundua mambo makubwa, kufanya mambo makubwa zaidi kwenye nchi hii ili taifa letu lipate kwenda mbele. Namshukuru sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo alilofanya. Kumtambua huyu mzee. Amepigania haki yake kwa miaka zaidi ya 40, naambiwa. Hatimaye rais amekuja kumtambua. Namshukuru sana rais, na ombi langu waziri angekuwa hapa, najua ananisikiliza huko ndani ya kokaa. Watu waanze kutambuliwa na kuheshimiwa kwa michango wanayoitoa. Taifa hili lianze kuwathamini watu kwa michango walioitoa. Nchi hii tunayoishi ndani yake inajengwa na watu ambao wala hawaandiki kwenye magazeti, wala hawakai ukurasa wa mbele kwenye magazeti yetu, wala hawako kwenye taarifa za habari kila siku jioni. Ndio wanaojenga nchi hii na hamna mtu anayewazungumzia. Tuanze kuwathamini watu wetu, tuanze kuwathamini Watanzania kwa mchango wanaotoa. Hayo ndio nataka nimejifunza siku ya leo. Naomba Watanzania wenzangu tuendelee kuifanyia kazi nchi yetu, tuitumikie nchi yetu, tumuunge mkono rais wetu. Nchi yetu ni nzuri kuliko nchi nyingine yote ulimwenguni. Tuna kila kitu kabisa katika taifa hili na hakuna nchi nyingine tunaweza kufanikiwa kama katika nchi yetu ya Tanzania. Mungu awabariki sana watu wa Makanya. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mwenyewe alitamani aje kushiriki msiba huu kwa kumsindikiza shujaa wa taifa letu la Tanzania kwenye sekta ya madini. Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu, ni mwenyeji wa mkutano wakuu wa nchi wa Afrika Mashariki wanaofanyia mkutano wao hapa nchini. Singeweza kuwaacha wageni wake kaja hapa, lakini mimi akanituma nije nimwakilishe kuja kumwaga mzee wetu. Kwa maneno nitakayoyasema hapa kwa kweli sio maneno ya Wizara ya Madini. Nitasema salamu zake yeye mwenyewe rais wetu mpendwa, kwa familia, kwa Watanzania, zaidi sana kwa jamii ya wachimbaji wa madini na hasa madini ya Tanzanite. Mheshimiwa Rais amepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mzee Jumanne Ngoma. Taarifa ya mwanzo alivyoipokea, alinipigia simu mimi mwenyewe, akaniambia nakuagiza ushiriki kikamilifu kwenye msiba huu na baadaye nitakupa maneno ya kwenda kuzungumza kwenye msiba. Niliwasiliana moja kwa moja na familia, na mimi nilikuwa nimeshaletewa ujumbe wa message na binti wa marehemu dadangu Asha na baadaye Hassan juu ya kuondoka kwa mzee. Mheshimiwa Rais amesema anatambua sana kwa niaba ya Watanzania mchango wa mzee huyu. Jambo hili mwanzo, kama mnavyofahamu, tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2018 pale Mererani, wakati wa uzinduzi wa ukuta uliojengwa kwenye machimbo yale, Mheshimiwa Rais alimtaja marehemu kama shujaa wa Tanzania. Mheshimiwa Rais alionyesha kusikitishwa kwake na namna ambavyo mzee yule kwa miaka mingi amehangaika kutambuliwa tu kwa mgunduzi ama kupewa thamani ya maana kama mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Kama mnakumbuka wale mliokuwepo pale, mzee alikuwa anaumwa wakati ule, kuja kwa kushikwa mkono, saidiwa na binti yake na kijana wake Hassan. Mheshimiwa Rais pale pale siku ile alitoa kiasi cha fedha ambacho wote mnafahamu kifanyike kwa ajili ya matibabu ya mzee huyu. Kwenye mkutano ule Mheshimiwa Rais alieleza bayana kwamba tunao wajibu sasa kama nchi kuwatambua wagunduzi wa mambo mbalimbali yakiwemo madini. Na mimi binafsi kwa niaba ya wizara naomba niwape pole sana familia kwa msiba mkubwa mzito mlioupata, lakini kwa jamii ya watu wa Makanya na Watanzania wote. Uvumbuzi wa Mzee Ngoma, uvumbuzi wa Mzee Ngoma ungefanywa na mzungu ungekuwa na mbwembwe nyingi sana.
Kwa muda mrefu nchi za Afrika zililishwa akili ya mgeni. Tukaamini mgeni akijua jambo au akagundua jambo, jambo hilo linakuwa la maana sana. Wako wa Tanzania miaka hiyo ya 60, wakati mzee Ngoma anagundua madini haya, walitokea wakampinga na kusema yeye sio mgunduzi. Lakini utashangaa Watanzania hao hao hawakuwahi kutokea kupinga kusema kwamba bwana Speke ndio aliyegundua ziwa Victoria, ama bwana Speke ama mzungu mwingine ndiye aliyezindua au aliyegundua mlima Kilimanjaro. Tumesoma madarasani tukafundishwa na walimu na vitabu vimeandikwa ya kwamba ziwa Victoria limegunduliwa na mzungu kutoka Uingereza mwaka 1858. Tena tukaenda mbali zaidi, hata jina tulilokuwa nalo la Kiafrika, ziwa lile lilikuwa linaitwa Ziwa Rweru, tukalifuta tukachukua jina la mzungu kwa kulinda heshima ya malikia wa nchi yake. Tukafundishwa vitu vingi, tukashindwa kujiamini, tukapewa uduni ndani ya akili yetu ya kuamini tulichonacho sisi ni duni. Hata lugha yetu ya Kiswahili ikageuzwa kuwa duni. Leo ukiongea Kiingereza unaonekana una akili na anayeongea Kiswahili anaonekana hana akili sawa sawa. Tukatawaliwa fikra, tukatawaliwa muono. Akili yetu ikafungwa kwenye kapu la ukoloni. Ukoloni ukatoka kwenye bendera ukaja ukoloni wa akili. Mzee Ngoma ni kielelezo, alisimama peke yake bila kusaidiwa na mtu yoyote, akaenda kila ofisi anayoijua ya nchi hii. Kama aliweza kwenda kwa mkuu wa wilaya, alikwenda mpaka bungeni akitafuta kuthaminiwa, akitafuta kutambuliwa kama mgunduzi wa madini ya Tanzanite. Amelala leo Mzee Ngoma. Anatuachia ujumbe wa Tanzania ya kwamba lazima tujiamini, lazima tujue ya kwamba kila jambo linalotokana na mikono yetu lina ubora sawa sawa na lile linalotokana na mikono ya wazungu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.